Wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nachukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia leo tumekutana hapa, na pia ni muda mrefu sana nadhani tumeonana, ni kipindi kirefu sipo. Kama mnavyojua nilipata matatizo ya kuumwa, ni miaka miwili sasa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ninaendelea vizuri. Hivyo nimeona niwaite leo hapa tuweze kujuliana hali na muweze kuona kabisa kwamba Ngeze nimerudi kazini tena kwa nguvu moja. Sasa hivi nimeimarika na nimeanza kuchapa kazi zangu rasmi zikiwa ni za kata yangu ya Rukoma, halmashauri yangu ya wilaya Bukoba pamoja na zile za kitaifa ambapo mimi ni mwenyekiti wa ALAT Taifa. Lakini pamoja na kuwashukuru nyie, naomba niwashukuru pia waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya wilaya Bukoba pamoja na watumishi chini ya mkurugenzi wetu Fatna Lai. Kwa kipindi chote ambacho naumwa sipo kwenye halmashauri, kazi zilikuwa zikiendelea, wakiendelea kuchapa kazi, hakuna sehemu yoyote ambapo tumeyumba. Kwa kweli nawashukuru sana kwa mshikamano huo ambao waliuonyesha kipindi chote naumwa mpaka leo niporudi kazini. Sasa ndugu zangu, nimewaita hapa kwa kofia yangu ya mwenyekiti wa Jumuiya Tawala za Mitaa Tanzania ALAT. Na nia yangu kubwa, nina mambo kama matatu ya kuweza kuzungumzia, ya sehemu tatu ambayo nataka nizungumzie kwa siku ya leo kwa kutumia kofia hii ya mwenyekiti ALAT.
Lakini pia naamini itakuwa ni chachu hata kwa halmashauri zingine kuweza kuongeza jitihada za
Jambo kubwa ambalo nataka nilizungumzie ni kuwahimiza halmashauri zote nchini 184 kuweza kutekeleza majukumu, kuweza kutekeleza maelekezo ambayo tunatolewa yametolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Dr. Isidori Philip Mpango na Mheshimiwa Kassim Majaliwa waziri wetu mkuu na waziri wetu wa ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa pamoja na mawaziri wengine ambao tunafanya nao kazi kwa jumuiya ya serikali za mitaa. Nimeona nichukue hili kuweza kuhimiza halmashauri hizi ili ziweze kutekeleza haya, tuweze kuwapa moyo pia na wao wajisikie faraja. Lakini pia nafanya haya kwa sababu ALAT moja ya jukumu letu kubwa ni usimamizi, yani kusimamia wanachama wake kuhakikisha wanatekeleza wajibu wao mujibu wa taratibu zetu za uendeshaji wa halmashauri, kanuni, sheria ndogo tunazotumia kwenye halmashauri pamoja na sheria mama.
Ingawa wanasema Waswahili kwamba umoja ni nguvu, utengano ni kutokana na
Lakini naomba tutambue kuwa jumuiya yetu ya serikali za mitaa, majukumu yetu mengine makubwa huwa ni utetezi, uwakilishi, ushawishi, utoaji huduma na usambazaji habari. Hivyo kwa kuwaita hapa ni kutekeleza mambo haya ya wajibu wa ALAT. Kwa nitakayozungumza yote hapa, yote yatakuwa na base kwenye haya mambo ya majukumu ya ALAT kama nilivyo yaainisha hapo juu. Hivyo basi niwaombe ndugu waandishi wa habari, haya mnisaidie kuyafikisha kutumia kitengo hiki cha kueneza habari, kuwafikishia na wengine watambue kwamba ALAT tupo kazini. Sasa jambo la pili ambalo naomba niliseme, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, kama nilivyosema, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ameelekeza na amekemea sana migogoro kwenye halmashauri zetu. Hili ameshalielekeza Mheshimiwa Rais, ameelekeza Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu na waziri wetu wa serikali za mitaa.
sasa ile 4R haitakiwi iangaliwe kitaifa, inatakiwa iangaliwe kuanzia kwenye vitongoji vyetu, iangaliwe.
Amesema katika halmashauri zetu tuna migogoro. Leo nitazungumzia sehemu mbili. Kupo migogoro ya ardhi, ambapo hili Mheshimiwa Rais amelizindua akiwa Mvomero kwenye ziara yake, akiwachukua wakulima na mfugaji akawaita mbele na kuwashikisha mikono kwa nia ya kwamba anatatua migogoro ya wafugaji na wakulima. Hili nitoe wito kwa halmashauri zote nchini, nadhani hayo ni maelekezo pia kwetu kwamba sasa tujikite kutatua migogoro ya ardhi kwenye maeneo yetu. Lakini lingine kwenye migogoro hapo ni kwenye migogoro ya viongozi na watumishi. Hili lilipelekea tukiwa mkoani Morogoro, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI alidiriki kuita kikao cha ndani cha wakurugenzi wote wa mkoa ule, wenye viti wa halmashauri na meya, wakuu wa wilaya, Na maafisa tawala na viongozi wengine ili kuweza kuzungumzia mivutano aliyoikuta ndani ya mkoa wa Morogoro.
Mheshimiwa Rais ndipo hata kwenye mamlaka yake alianzisha falsafa yake ile ya 4R. Ukija ukiangalia zile
Na hata tulipokuwa Zanzibar kwenye mkutano mkuu wa ALAT alilikemea hili swala la migogoro. Na inafika hatua mtu unafikiria kwamba mwenyekiti na mkurugenzi wanavutana, mwenyekiti na wakuu wa idara wanavutana, hiyo halmashauri inakwendaje? Matokeo yake ukija kuangalia unakuta miradi haiendi, kuna miradi pora haiendi, kuna uvujifu wa fedha kwa sababu hakuna mshikamano wa utendaji kazi. Kwa hiyo hili amelikemea sana Mheshimiwa Waziri na akasisitiza kwamba kwenye halmashauri zetu tuepuke na migogoro, na ametaka ALAT tuweze kuwazungukia wale ambapo pote ambapo kuna migogoro kuweza kuzungumza nao na kutatua hali hiyo ya migogoro. Hivyo kupitia kwenu naomba niwaombe halmashauri zote nchini kuweza kuhakikisha wanakaa pamoja, wanaangalia ni wapi wana changamoto, waweze kusuluhishana wenyewe kabla ALAT hatujaenda na kabla Mheshimiwa Waziri hajaenda. Na alitutaka kwamba ni vizuri kabla hajachukua hatua sisi tuwe tumeshachukua hatua kama ALAT au tumeshaliendea kama ALAT. Swala lingine ambalo niligusie ni swala la usimamizi wa miradi. Ndugu zangu, inaleta aibu, inafedhehesha, inajenga maswali kwa viongozi wetu wa juu, akiona kwamba Mheshimiwa Waziri anasafiri zaidi ya kilomita 1000 kwenda kwenye halmashauri husika, anaanza kukagua mradi, anakuta una upungufu, anakuta una madhaifu, anakuta kuna ubadhirifu. Wakati kwenye halmashauri zetu wapo maheshimiwa madiwani ambao kuna kamati maalum za kuzungukia kukagua ile miradi. Sasa unajiuliza, wakati wote huu mpaka waziri anatoka kule kuja kukagua kule miradi, hawa wanakuwa wapi?
mshikamano kwenye kutekeleza maendeleo na usimamizi wa fedha za maendeleo zinazoletewa kwenye halmashauri.
Sasa nitoe wito kwenye halmashauri zetu, wanapokaa vikao vya kamati ya fedha, wachukue miradi yote ambayo inatekelezwa kwenye halmashauri yao, aidha ni kutoka kwenye force account au ni kutumia mkandarasi, vyovyote vile wakae chini, ni mradi gani hauendi, wanakaa chini wanaangalia kwa nini hauendi, udhaifu uko wapi, wanavunja mkataba ili wanatafuta mtu mwingine wa kuendeleza mradi ule. Kinachosikitisha, zamani tulikuwa tukifanya miradi hatuna fedha. Leo hii ukija kufanya mradi unakuwa fedha iko kwenye akaunti. Sasa kama fedha unayo na huyu hafanyi kazi, unachohangaika ni nini? Ni mimi nitoe mfano mdogo. Nikiwa mwenyekiti wa halmashauri ya Bukoba, niliwahi kuvunja mkataba mkandarasi. Tulimpa kazi, akafanya kazi, akapitisha muda, tukampa barua, tukampa onyo, hakutekeleza. Mara ya pili hakutekeleza, tukaita kamati ya fedha, tukavunja mkataba na akalipa faini milioni 27 nakumbuka. Akalipa, sio kuvunja mkataba tu, akalipa na faini ya ile kazi. Na tukamtoza. Vipo vifungu, zipo sheria ambazo zinaturuhusu kufanya hivyo. Kwa ni waombe halmashauri zote nchini hili walizingatie, si jambo jema Mheshimiwa Waziri anakuja kugundua udhaifu wa mradi hauendi. Mheshimiwa Waziri Mkuu mmeona ameenda kule alipoenda nadhani Tandahimba, kitu kama halmashauri ya Tandahimba, alikuta mradi hauendi mpaka akaagiza TAKUKURU fanyeni kazi.
Naomba nitumie jukwaa hili kuwahimiza mamea na wananchi wa halmashauri ya Kigenda kutengeneza mshikamano.
Sasa TAKUKURU mpaka Mheshimiwa Waziri Mkuu anakuja kuagiza TAKUKURU, sisi tulikuwa wapi ambao ni wasimamizi? Lakini lingine ambao naomba nisisitize hapa kwenye miradi, kumekuwa na viongozi serikali kuu anakuja anaagiza fanya hivi. Mfano mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa anakuja jambo aliendi, anasema navunja mkataba. Sisi tuna kweli tunavunja, tunasaini mikataba, unakuta baadaye inaweza kwamba hamkutumia taratibu kutekeleza hilo. Lakini ukija kuangalia kwamba mkuu wa wilaya ameingilia hili jambo hapa, yeye ameagiza, kwa hiyo wewe nenda fuata taratibu. Kwa hiyo katika kuvunja mikataba hiki kwa wakandarasi hao, nasisitiza utaratibu ufuatwe. Hata kama mheshimiwa mkuu wa wilaya ameagiza, mkuu wa mkoa ameagiza, waziri ameagiza, nenda mkae, fateni utaratibu kwa mujibu wa kanuni, kama nilivyosema awali, sheria zenu, sheria zetu mama, mfate taratibu ili muweze kuvunja huo mkataba, kazi ile iendelee. Haileti picha kwa wananchi, haileti heshima kwa wananchi kuona kwamba mradi unakwama na fedha zipo kwenye akaunti. Lakini lingine ambalo naomba niligusie ni swala la ushuru kwenye halmashauri zetu. Tumekuwa tukitengeneza sheria ndogo na tukizipeleka kwa wananchi, wanakubali tunalipa ushuru huu, lakini sisi halmashauri ndo tuna mamlaka ya kuongeza, ndo tuna mamlaka ya kupunguza, lakini hapo hapo unakuta halmashauri wanavutana kwa sababu ya ushuru, aidha upande ushuke.
Mheshimiwa Rais ndipo hata kwenye mamlaka yake alianzisha falsafa yake ile ya 4R. Ukija ukiangalia zile
Nimelikuta Mheshimiwa Waziri amelikuta Morogoro kwenye ziara, Mheshimiwa Rais amelipata akiwa kwenye ziara Morogoro, Mmekuta halmashauri wanavutana kwa sababu ya ushuru. Lakini unajiuliza, wanaoweka ushuru ni nyie, wanaoweza kupunguza ushuru ni nyie, wanaoweza kufuta ushuru ni nyie, lakini mnavutana mpaka Mheshimiwa Rais anakuja kuingilia hilo. Kwa hiyo niwaombe halmashauri zetu nchini kwamba popote pale ambapo mmeweka ushuru lakini mmeona kwamba ushuru huu ni kero kwa wananchi, kaa chini, shirikisheni wananchi ili muweze kutatua jambo hilo. Hapa ninawaomba sana tusitengeneze kuchonganisha serikali, kuchonganisha wananchi na viongozi wetu wa juu. Kwa sababu tunapoweka sisi na tukorofishana wananchi wetu, tukaweka mivutano na wananchi, tunakuwa tunamtengenezea Mheshimiwa Rais kwamba sisi huko hatutekelezi vizuri majukumu yetu na hatumsaidie Mheshimiwa Rais. Kwa sababu anapokuja kwamba unaona Mheshimiwa Rais hivi mweka ushuru mkubwa, kumbe maskini huko ndani ya uwezo wetu tunaweza tukaushusha, tunaweza tukaupandisha. Lakini hayo yote yazingatie kutovuruga bajeti yetu ambayo tumejiwekea kwenye halmashauri husika. Kwa hiyo kwenye swala la ushuru ambao unakusanya, tukusanye ushuru, lakini tuweke ushuru ambao ni rafiki kwa wananchi, ambao wameridhia wananchi.
Lakini pia naamini itakuwa ni chachu kwa hata kwa halmashauri zingine kuweza kuongeza jitihada za
Na kama kuna ushuru ambao labda mvua zikinyesha watu wanazalisha kidogo, ushuru unabidi ushuke. Labda mvua zikikata ushuru unapanda, na nyie kaeni mweke utaratibu wa kuangalia masika yenu yakoje kulingana na eneo letu. Na ndio maana serikali walisema tuweke sheria zetu za ndani, ambazo hizo sheria tunao uwezo wa kubadilisha, tunao uwezo wa kuongeza muda wowote, hatufungwi. Na Mheshimiwa Waziri, niwaambie ndugu waandishi wa habari, katika hilo sakata la ushuru alifika akawauliza, kwa sababu ilikuwa inaonekana wakurugenzi wanang'ang'ania kukomaa na ushuru ambao uliwekwa kukusanya. Lakini Mheshimiwa Waziri aliwauliza swali, huyu mkurugenzi Mheshimiwa Rais amemteua, amekuja hapa kufanya kazi, anakusanya hizo fedha, hivi anakusanya kuweka kwenye mfuko wake? Hapana. Si fedha za halmashauri? Ndio. Zinawasaidia nyie kujenga madarasa? Ndio. Zinawasaidia nyie kujenga vyoo? Ndio. Sasa shida iko wapi? Kwa hiyo shida iko kwamba kaeni mwelewane, muweke ushuru rafiki ambao mmeridhiana na wananchi muweze kukusanya.
Wengine wanasema Waswahili kwamba umoja ni nguvu, utengano ni
Msizingizie kwamba hili la mkurugenzi, hili sio la mstahiki meya, hili la nini, ni la baraza la madiwani kuweza kulisimamia na kulitengenezea utaratibu mzuri ili liweze kutekelezwa na liweze kuondoa hiyo kero, isiwe kero kwa wananchi.
kutokana na
Jambo lingine Mheshimiwa Rais ambalo amelihimiza sana, na hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, akatuhimiza kwanza tuhimize, tuhamasishe wananchi kujitokeza kuweza kupiga kura. Alihimiza sana Mheshimiwa Rais na amelihimiza sana Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI, lakini amesisitiza kipindi hiki cha uchaguzi au hata kabla ya uchaguzi, halmashauri au viongozi sisi wa kisiasa tuna tabia ya kuweza kuwahimiza wananchi kwenda kujenga kwenye maeneo ambayo yaliyo ya hifadhi, yaliyotengwa na serikali kwa ajili ya kazi maalum ama hifadhi. Akasema, akalikemea sana hili, na hili liko ndani ya sisi halmashauri kwamba kuliangalia maeneo yale ambayo yametengwa tuyalinde na tuyatunze, tusiwahimize wananchi kwenda kujenga kule, kutengeneza migogoro ambayo haina manufaa. Na wengine tunafanya hivyo na wanaomba kwamba tuanzishe kijiji, ianzishe kitongoji kwa nia ya kupanua wigo ili aweze kuongeza wigo wa kupata kura. Mheshimiwa Rais amelikemea sana, na niwaombe sasa waheshimiwa mamea, wenye viti wa halmashauri, wakurugenzi wote kwenye halmashauri zetu, hili waliangalie sana. Amesisitiza kwamba hakuna kuanzisha mamlaka nyingine za kiutawala, lakini akihimiza kwamba ni vizuri au ni marufuku kuhimiza wananchi kwenda kwenye sehemu ambazo zimetengwa.
Mheshimiwa Rais ndipo hata kwenye mamlaka yake alianzisha falsafa yake ya 4R.
Lakini jambo lingine, hadhi miji, halmashauri ya kuwa mji, mji kuwa manispaa, manispaa kuwa jiji.
Ukija kuangalia zile
Mheshimiwa Rais na hili alitolea mfano wa Morogoro. Morogoro walitoa ombi la iwe jiji. Ni dhahiri kabisa ukiwa unaliangalia Morogoro ni inaunganisha mikoa mingi, lakini akasema Mheshimiwa Rais yeye hana kipingamizi chochote cha kupandisha manispaa kuwa jiji, isipokuwa sisi tutekeleze wajibu wetu kwenye maeneo yetu yale, kwamba yale yanayotakiwa mji uwe manispaa, yanayotakiwa manispaa iwe jiji, tukae chini tuyatekeleze, alafu wao wapelekewe, Mheshimiwa Rais apelekewe, yuko tayari kuongeza kupandisha hiyo hadhi. Kwa hiyo niwaombe sasa wale wote, kuna mji wa Geita pale, kuna mji wa Kibaha, hii yote ni miji ambayo imeshafikia Sehemu ya kuwa manispaa. Kama ameshafikisha vile vigezo vyote vinavyosema kisheria, ni muda sasa wa kuandika. Mheshimiwa Rais ameshatoa ruhusa hiyo, ni muda sasa wa kuandika, kupeleka maombi hayo kwa kufuata zile maelekezo yote ambayo yanatakiwa kwamba yametekelezwa. Manispaa ya Morogoro yenyewe kama kweli imeshatimiza vile vigezo ambavyo vinasema kisheria, basi ni muda mwafaka wa kupeleka ili sasa waweze kutuidhinishia, waweze kuwa manispaa na zingine kuwa majiji kama wanavyoomba.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunatambulisha kwako kituo cha televisheni kupitia mtandaoni kiitwacho Uchumi Television, Pesa Mkononi. Hiki ni kituo cha aina yake kinachogusa maisha yako kupitia uchumi. Mtazamaji, chochote katika maisha yako kinaguswa na suala la uchumi. Hivyo tutakuwa wa kwanza kukujuza taarifa mbalimbali za elimu, afya, ujasiriamali, ubunifu, uchambuzi na mengineyo mengi kupitia Uchumi TV. Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.